Mkurugenzi wa Marine Park anaitwa Davis amenipa ushirikiano mkubwa sana watu wake. Niwaambie tu ile tour ya mama sio mchezo. Result yake ni kubwa sana sana sana. Tumepata inquiry nyingi za watalii kuja Tanzania, hasa hizi meli za cruise.
Eneo ni kisiwa cha Sinda ndani ya eneo la Kigamboni ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na hapa ni moja kwa moja kabisa kutoka mbele ya meli kubwa hii ya watalii Le Bougainville, ikiwa na zaidi ya watalii 300 na ushee wakifika katika ardhi ya Tanzania, hususan katika kisiwa hiki cha Sinda kwa shughuli mbalimbali za utalii wa baharini.
The ship left Mahé in Seychelles 1 week ago, and we are going to Zanzibar, and we will be back in Seychelles next week. And I'm very excited to be here.
Ukitazama hapa tupo ndani ya meli hii Le Bougainville, na hapa ni chini ya maji mita 3.5 kutoka chini ya maji, ambapo kwa ustaarabu wa meli hii unaweza ukaona vyote vilivyomo chini ya maji kupitia madirisha maalum kabisa.
We are one of the only ship in the world with underwater window to be able to see outside by the window. Here, as it's swelly outside and the visibility in the sea is not very accurate, you cannot see the bottom of the sea, but in some other place, like in Seychelles or maybe tomorrow in Tanzania also, our passenger will be able to see some fish, wildlife directly from inside.
Utaratibu ni kwamba hii meli itembee baharini siku moja, siku inayofuata isimame mahali ifanye huduma. Watalii washuke waende kisiwani kuogelea au watoke nje waende mbugani, vitu kama hivyo. Sasa tukawa tunahangaika tunahangaika, kumbe tuna visiwa hapa Dar es Salaam. Kuna hii Sinda, kuna Bongoyo, hatujawahi kutangaza. Mkurugenzi wa Marine Park anaitwa Davis amenipa ushirikiano mkubwa sana watu wake. Mimi mwenyewe sijawahi kuja hapa, nimeona tuna ufukwe mzuri sana. Watalii walikaa pale wakapendeza, wamefurahia. Kwa hiyo hii ni milango iliyofunguliwa, tuitumie. Na mimi niwape tu wasaa mzuri watu wa Marine Park pamoja na Wizara ya Utalii wafanye hizi shughuli. Zipo watalii kuja hapa kufanya utalii, tuna sehemu nyingi ya kutembelea.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi mazingira na utalii kutoka Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.